Muziki wa kizazi kipya ni miongoni mwa tasnia zinazokuwa kwa kasi hapa nchini na kutajwa kuongeza chachu ya upatikanaji wa ajira pamoja na kuinua uchumi wa vijana. Wengi wa wasanii huamini ni kufanikiwa zaidi katika fani hiyo ya muziki ni lazima shughuli hiyo ifanyike katika maeneo ya miji na majiji. Sasa tunakukutanisha na msanii chipukizi Steven Kinyonto aka chettaflyee, ambaye yeye ameamua kutumia fursa ya mitandao ya kijamii kukuza mziki wake akiwa mkoani Katavi, akiamini bado atapata mafanikio zaidi.
Amini sitokutenga, baby wewe umeniweza, my darling.
Jina lake halisi ni Steven Kinyonto aka chettaflyee.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ni msanii wa kizazi kipya kutoka mkoani Katavi, ambapo malengo yake makubwa ni kufanya vizuri katika soko la mziki ndani ya Afrika Mashariki.
Ndoto zangu za mziki zimeanza muda mrefu sana. Kwa wanaonifahamu, ili jina chettaflyee lina muda mrefu. Ile logo yangu ambayo naitumia ya chettaflyee nimeitengeneza tangu nikiwa niko O level, form 3 kuelekea form 4.
Kwa sasa amechaguliwa katika kuwania tuzo za Made in Africa Music and Media Awards zinazotolewa nchini Kenya katika vipengele vitatu: kuwa msanii bora chipukizi wa kiume kutoka nchini Tanzania, video bora msanii chipukizi na nyimbo bora ya mdundo wa Afrobeat.
Kuimba rasmi kwenye kutoa sasa kazi ya sanaa, mwaka jana ndo nilianza kujipangilia, mwaka huu ndo nimetoa kazi yangu ya kwanza mwezi wa tatu. Nimeachia kazi yangu ya kwanza inaitwa Call Me, iko YouTube. Mungu anibariki nikawezesha nika shoot na video yake ipo. Lakini mwezi huu ulioisha nimeachia video nyingine ya wimbo wangu wa pili unaoitwa Amazing. Na nafasi yangu kwenye sanaa kwa saizi kwangu mimi ni kitu kizuri, kwa sababu ndo imesababisha mpaka nyinyi mmekuja kuniona, lakini imesababisha mpaka watu wa Kenya watuzo wameniona.
Nini kinachorudisha nyuma harakati za ukuaji wa mziki mikoani?
Vifaa hamna, lakini watu wenye uwezo, experts wale ambao tusema ma director wazuri hakuna.
Hasa kwa sisi watu wa mikoani, yani tuseme jamii yetu imekuwa sio rahisi sana kutuamini, ama sio rahisi kuwapa kipaumbele watu wanaofanya muziki ama sanaa ya muziki.
Sanaa ni kama maisha, na unapokwenda sehemu nyingine pia fursa mojawapo pia ni kujifunza. Lakini kama msanii anakwenda nje na mkoa, kwa maana akiamini kule ndo anaweza akatoka, basi inawezekana ikawa ni dhana yake. Lakini dhana tunayoiamini sisi, unaweza ukatoka ukiwa pia nyumbani. Kitu kikubwa ni kujenga sanaa yako, unatakiwa uijenge kuanzia msingi wa chini, ukianza na mashabiki wale ambao wanakujua wewe.
Na sina pressure, baby wewe umeniweza.
Usichokijua kuhusu chettaflyee, yeye ni msomi wa shahada ya kwanza ya sheria aliyoipata katika Chuo Kikuu Tumaini, Dar es Salaam.
Nilikuwa na mawazo sana ya namna ya kutransform kutoka nilipokuwa kwenye sheria kuja kwenye sanaa, kwa sababu nilivyogundua mimi na kipaji cha kuimba, hii zoezi linitesa sana, kwa sababu pale vision yangu ilibadilika. Kwako sina ujanja, si umeteka mimi, yeah.
Waswahili husema chako ni chako, hata kama ni kibaya kipende ni chako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nikihesabu moja mpaka saba, kila kona umekaba.